We, hii group imepita hapa hivi kienda hivi. Nikaa ikosi ile Mbogi Genje. Ile nasikia ngako. Walai. Sijui nani anaweza, lakini unajua wanakuanga overpowerless but overpowerful. Acha tu. We. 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 Wewe. We. We.
Unaniharibia snap, unaita nani wewe? Nakaa kukua wewe kama hadi unafanya shindo hata nitaongea nini? Unaniita wewe juu ya nini? Huwezi niita vizuri.
Calm down mama.
Ni calm down nini? Uoni na snap? Uoni ni video ya YouTube na shoot hapa sahi? Ni wewe una wewe nani?
Eh. Sivyo ndo mnachofanyanga ati mna edit mnaweka kwa TikTok mnaweka kwa hii.
We, hebu nyamaza kwanza, hebu nyamaza kwanza. Nyamaza, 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 nyamaza. Mimi ukiniangalia kutoka juu hadi chini na kakuitwa we. Si angalau hata uniite msichana ama mrembo.
Approach yangu kwangu ni kwako ni gani? Si ni we?
We, mimi nakakuitwa we. Usifanye nikasirike, nitakupiga na hii simu na niachane nayo tu hapa. Kwanza nikikupiga nayo utaninunulia ingine.
Nyenyekea matamu.
Nyenyekee nini?
Nyenyekea hata kama ule mtu mwenye anaenda kukatiwa avocado ya kipande.
Hebu utafute kazi ya kufanya, usishinde hapo ukiita watu we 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 we.
Eh, omwana inyanya.
Unaita nani hivyo? Nakaa kuwa Mluya mimi?
Hey. By the way, nimeona ukichukua Snapchat hapo.
Eh, inakuhusu wapi?
Wewe sunule mtoto wa wanyama.
Ati wanyama?
Eh.
Nimekuuliza nakaa kuwa Mluya.
Sasa unajifanya. By the way, enda saa hii pale TikTok utapata hapo namba yangu nipigie simu.
Kwanza uko na followers ngapi unaniambia niende TikTok nikafanye?
Si nimeona uki Snapchat.
Nikafanye nini TikTok? Kwanza sasa ni saa ngapi? Saa 7. Wanaume wenzako wamerudi kazi kwenda kufanya kazi. Kazi ni kukaa tu hapa tu. Kung'ethia tu. Na kwanza, you mind your language. Siku ingine tena uniite hivyo wewe kama mimi ni ambulance utaniambia. Muone vile.
Kwani wanawake wa siku hizi wanapointingi wanaume?
Kwenda huko.
We bana, bidhaa jana iliingia. We yako ilikuwa aje?
Eh, biashara ilikuwa chini buda. Ya, ah.
Unajua but Jonte amenichezea. Jonte hajanitumia kitu.
Hajatuma ile kitu.
Eh.
Tutamfika. Lakini fanya hivi, acha leo tupige bizaa leo, tupige nyongolo tatu hivi alafu tusepe ama kuna form.
Si unajua venye tutacheza.
Ah, fika hivyo fika. Ingia ingia bezo ya usigide hapa.
Ah, ni nini?
Nisirudishe mkono nyuma, nisirudishe mkono nyuma.
We, zigide wewe unasikia?
Wewe.
Ai, hebu
Man,
Lete yote.
niache.
fanya haraka, fanya haraka.
Lete yote nje mbio, we, takupasua.
Wewe msichana unataka damu ama simu?
We. Geri nenji tuishie, tuishie.
Simu yangu. Ah, simu. Sasa natafanya TikTok na nini?
Wewe sasa ni nini unalialia hapa? Na uchekea hata pilipili kwa chakula.
Simu yangu imepotea. Ah.
Simu imepotea. Wakati ulienda ulikuwa unajipika Snapchat. Ulikuwa unasema wiu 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 wiu, ni asifu ni ambulance ulikuwa unaenda nayo huko.
Sasa utashinda umeniambia unaenda kunisaidia.
Mimi niende nikusaidie. Sasa nimeshakuwa Red Cross.
Simu yangu.
Sasa ukilia simu itarudi. Eh?
Simu nakwambia twende uwakimbize uchukue simu yangu unakata unaweza kuniuliza siri ya vile.
Unasikia mimi ni Omanyala? Wewe unafikiria mimi ni Omanyala nitaenda niwakimbize niwapate?
Hata usaidii, nyamaza.
Sasa hiyo kulia itakusaidia?
Simu yangu.
Eh? Simu yangu ati we ukaenda ukilia kama ambulance, au unalia ya ukweli.
Nisaidie basi pole.
Ai we. Ati pole. Pole ishaiponyesha.
Ni nini tena hapa kuko nani? Habari yako kijana?
Si umuulize by the way, mzuri.
Mami, ana nini?
Ati huyu msichana amepewa simu hapa.
Eh. Ame?
Amepewa simu hapa sijui kwa kona na kucha akilialia hapa ni kama Sijui ni nini imefanyika huko. Ananiambia hapa ati wafichana wengine walienda kitambo, alishamuibia simu.
Nyamaza mwanzo wewe, nyamaza mwanzo, huyu kijana anielezee ni nini kimetokea. Ehe.
Ananiambia hapa ati kichana wengine walikuwa wangapi? Ati walienda na simu yake. Mimi nianze kuwafuata. Na huyu msichana alipita tu hapa nikimuita we we wewe we
Nimekwambia pole.
Ah, hebu tulia we msichana. Ehe.
we we, hataki kusikia.
Ehe.
Akasema mimi nachukua Snapchat, mara Snap Twitter. Akaenda. Sijui niko na akaunti TikTok. Unajua hiyo mama ya warembo.
Ninajua, ehe.
Na venye ni msichana mrembo aina hii anajimisplace aje.
Hebu ngoja niwaulize kitu maana mimi hata sielewi. Alipita ukimuona kabisa.
Si alipita hapa, kwani naweza kuwa sikumuona? Na ndio huyu tu amefaa hivi.
Ehe. Ehe.
Na amerudi akilia, akilia ati niende nimsaidie. Wewe nikuulize, ni wapi kwa hii dunia ushapita mahali mtu alafu tena urudi unataka kuongea naye na huko unamuona ni mtu wa maana? Ni wapi?
Hakuna. Hii dunia ukitaka usaidizi ni lazima usalimie mwanzo. Ukipita mtu salimia. Sasa
Nimekwambia pole.
Sasa angalia, ulimpita, umepatikana na shida, umemrudia tena. Wataka nani akusaidie sasa?
Ati pole, pole, akisharudi hapa nasema pole, nifuatilie. Kwani mimi ni Omanyala? Nianze kukimbia watu walishaenda kitambo. Haifanyikani hivyo.
Sasa Biblia inasema watu wasamehewe, si anisamehe niende simu.
Wasamehewe nini? Wewe ni msichana mkubwa. Na hii tabia ulitoa wapi wewe? Mtu akipita hapana, si lazima ujue.
Sasa kwani mimi nilijua wataniibia?
Chochote kinaweza fanyika. Ukipita mtu msalimie, habari yako ni nzuri.
Sasa mbona ananiita we? Kwani mimi nakaa we?
Wewe ndio pia uko na tabia mbaya, uko na tabia mbaya wewe msichana. Wacha nikwambie kitu kimoja, wasichana kama hawa hawana heshima. Na wacha Snapchat siku hizi mitandaoni mtu enda jipika picha uchi waika mtandao, lakini ni tabia gani hizi? Ha?
Kwanza huyu mtoto wa wanyama.
Nimekwambia mimi sijui wanyama wewe.
Wewe ni mtoto wa wanyama? Oh.
Huyu ni mtoto wa wanyama. Lakini anajifanya si mtoto wa wanyama.
Nafula. Huyu ni Nafula.
Uongo.
Nafula mani?
Nafula.
Nafula. Ha?
Ule sister yake ni Nanjala.
Siitwi hivyo.
Lakini siye huyu.
Sasa huyu ni mtoto inyanya.
Unaitwa nani wewe?
Unasema sasa huyu ni mtoto inyanya. Wewe uone akikuvinya anakaa.
Sasa mkiniuliza jina yangu mtaniletea simu yangu.
Ngoja wewe na wanaweza kuwa watu wamefanana. Unaitwa nani wewe? Ha? Waitwaje?
Karembo.
Ah, si mtoto wana. Sikiza nikwambie. Ah, fanya hivi, inuka basi utuambie wameenda na wapi?
Karembo.
Mama nakule.
Wamechukua simu gani?
Simu yangu. Na ni mpya nimenunua juzi.
Sasa mpaka unalia, unalizwa na nini na simu imeenda?
Simu mpya. Na ni wewe angekuwa amewakimbiza angewapata.
Mutaacha. Sikiza, siku zingine hautapiga picha barabarani, maana mumezoea nyinyi. Eh? Tabia gani lakini?
Sasa msaidii, mimi hamnisaidii.
Sasa tukusaidie na nini? Ashika simu yangu basi hii. Mwangalie. Aya, fanya hivi basi. Ulikuwa uenda wapi mwanzo?
Nilikuwa nataka kupika kuliko na rafiki yangu.
Sasa basi itabidi ujipange. Mimi niko na shughuli zangu sitaziacha, niko naenda sijui wapi. Si utamsaidia huyu?
Nimsaidie. I am out of topic.
Sasa topic gani?
Kama mtu anaweza kufanyia madharau na muita wewe anaenda.
Msamehe bwana, msamehe, msamehe.
Si nimekwambia pole.
Haya basi nyamaza.
Ni sawa basi, tutaonana. Tabia zingine mkiona watu wasalimieni, maana hamjui kule mnaenda. Shauri yenu wajua wenyewe.
Haya, amka, amka. Kuna viatu yako ulikuwa umenichapa hapa. Shika. Amka. Amka. Utake kufa. Unataka kusaidiwa nini?
Sasa nitatoa wapi fare na fare ilikuwa kwa simu, sina pesa.
Tena nikupe uko na matatizo. Ai, unaniumisha kichwa sana. Sasa kama ningekusimamisha nikiwa na nia nyingine, si ungetaka niende nikubaie smoky?
Hapana.
Ai wewe acha wewe. Mimi sina pesa. Kwanza kama umeniambia sijaenda kazi, mimi siendangi kazi, nimekaa hapa, ni pesa gani nimetoa hapo? Wewe paki hapo, pararia hapo.